Moja, jinsi alivyosema umenikumbusha kisa hicho. Babu, kuna mzee wa kizazi cha sasa, yeye katika mtandao amebana picha yake hajaweka, akaweka picha nyingine, akaanza kumtongoza msichana, kumbe ni binti yake. Akasema tukutane mahali fulani, nana dada dada, baba ana date. Kufika binti amekaa pembeni, yeye pia amekaa pembeni. Sasa hawajaonana. Ilikuwa tukutane saa fulani, na najua ashatuma ametuma hela nani, ndio.
Ashatuma fare.
Kupiga simu, halo, niko hapa. Kwenda kuangalia,
Mtoto wake.
ni babangu. Utafanyeje? Ni mtandao imeleta vitu kama hivi. Umekuja kufanya nini hapa? Baba akaanza kusema mimi hapa nimekuja kukutana na jamaa moja tu, biashara kubwa hapa, kuja kutafuta pesa. Pesa akaangalia. Sasa ikabidi kwamba usiambie mama, usiambie mama, usiambie mama, itabidi sasa wakabe. Hii kitu sitoke nje. Lakini bado ilibaki ni aibu.
Aibu.
Binti yako ashajua tabia yako. Sasa nakuuliza utamfunzaje? Binti ashajua babangu anadanga. Baba ashajua binti yangu ashajua wanaume, utampigaje? Ya kwamba mwanangu anadanga na watu wakubwa kumpa hela, utampigaje? Utamwambia nini? Sasa binti ikabidi kwamba anatoka usiku kila wakati, baba amejua mahali anaenda, lakini hawezi kumjibu. Mamake anamwambia, wewe una mtoto anatoka tu hapo, huwezi kumwambia anatoka anaenda wapi? Mtoto anarudi asubuhi. Baba hawezi akamwambia lolote. Maana binti atatoboa siri.
Shajua.
Unaona? Ashajua. Sasa unakuja kupotea kwamba kuna baadhi za vitu zinatendeka kwa sababu ya wazazi. Kuna baadhi za vitu zinatendeka kwa sababu ya kutokuwa na hekima na akili. Unaona? Ile kufundishana. Maana hata Mungu alisema kwamba njooni tusemezane. Hiyo maneno ya kusemezana ni muhimu sana. Maana hakuna aliyejua. Hata sisi hatujui. Saa zingine pia tunachemsha. Lakini katika ile harakati ya kusemezana tunakuja kujua kwamba kumbe nilitoka katika njia, jamani, wacha nirudi katika njia. Na tuwe wepesi wa kurekebishwa, na tuwe wepesi wa kusikiza. Waona, tusiwe na ugumu wa kusikiza, tusiwe na ule ugumu wa kuelewa, tuwe wepesi wa kusikiza na kuelewa yale tunayoambiwa. Ubishi ni kitu kibaya katika ndoa. Wewe kama mzee, wewe kama mtoto, wakati wazazi wako wanakurekebisha, usiwe na ugumu ule umletee shingo ngumu ya kwamba mimi mwezi kuniambia nishabalehe na nini. Hapo ni matatizo kubwa sana, kwa sababu hawa wanakuambia kitu washaona, wanajua ni nini hatari yake. Wakikwambia kwamba mwanangu kila mara mtandaoni na nini, maana hata hiyo mtandao kila mara ukiwa nao hivi inakuharibu macho, jambo la kwanza. Kabla hujafika pale kuona zile vitu ambazo hazifai inakuharibu macho. Sasa wakati unaelimishwa na wazazi ya kwamba jamani, shika breki, kuwa na ile hali ya kujua kwamba nini unachokifanya, enda katika njia inayotakikana ile ambayo unaambiwa na wazazi. Hapo mtoto atakuwa mtoto mzuri. Hapo mtoto akienda na yeye vile vile hawezi akaingia katika kikundi cha watoto wabaya. Atasema heri nibaki peke yangu, sikufunzwa hivi. Lakini kama sasa wewe mwenyewe mzazi haueleweki, ujulikani uko wapi, mtoto vile vile atakuwa kama wewe. Itakuwa sasa jamani, like father like son. Itakuwa sasa ni hivyo, like father like daughter. Itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo lazima tujue Mungu anataka nini katika maisha. Kuna zingine zinakuja kwa sababu ya laana. Kuna kitu wewe kama mzazi ulifanya vibaya na haujui. Sasa inatakikana wakati tunaomba tuombe ombi la toba, tuambie Mungu tusamehe yale tuliyofanya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kulipisha. Lakini ukimwomba msamaha atakusamehe, lakini lazima akuadhibu. Sasa katika ile kuadhibiwa ndio ule watoto wanaadhibiwa. Ambia Mungu, jamani, funika damu yangu, damu yangu nilileta dunia hii, ifunike na damu yako Baba, izingire. Mungu ataizingira, atawapatia afya bora, atawapatia akili nzuri. Lakini usipotaja hayo, watoto watakuwa kama wanyama tu, manake hawataelewa, hawana mwelekeo, hata waambie nini. Husisha Mungu kwa jambo lolote unalolifanya. Mungu, mimi ni mlezi tu, siwezi bila wewe. Nakwambia Mungu, tafadhali nakusihi Baba, mimi nakuachilia mkononi mwako, tenda kazi. Mungu bila shaka atashuka, atasema kwamba nimepewa jukumu, asanti, atafanya kazi.
Aha. Na Bimali.